Kwingineko, mvulana wa kidato cha nne ameuawa huku nyumba tisa zikiteketezwa moto na mifugo kuibiwa katika kijiji cha Musunji huko CHEPTULU, Vihiga. Inaarifiwa kuwa mvulana huyo aliuawa na wenzake kufuatia mzozo wa kimapenzi wa kung'ang'ania msichana anayeishi katika kijiji hicho. Wakazi walivamia nyumba za washukiwa na kuziteketeza kisha kukatakata mimea shambani. Kamanda wa polisi eneo hilo Hamisi Langat anasema washukiwa wawili wamekamatwa kufuatia uvamizi huo.
Usiku mwendo wa saa 3 ambapo kuna kijana alimdunga mwenzake kisu. Walikuwa wanazozana kuhusu mwanadada. So sisi kama serikali tulijaribu kuingilia ndani, tukatafuta our area chief, akapigia askari wa CHEPTULU, but walikuja late kidogo sababu wananchi tulijaribu control crowd but ilikuwa ni mingi, watu walikuwa na hasira, wakaanza kubomoa nyumba wakichoma.
Asibile msichana alileta chakula kwa meza, wakati alinikatia ugali, ile nilichukua tu mara tu ya kwanza, nilisikia tu nje nduru, wakakuja kuniita, wametunga Clinton kisu. Bila nilisikia hivyo, nilitoka spidi. Mimi ndio nilikuwa wa kwanza kufika kwa mtoto yangu.
Hata viti yote ya nyumba hakuna kitu ile inapakia. Kwa nyumba hii yote hakuna kitu, hata vitanda. Pesheni yangu yote sita nilikuwa nanunua mpya, hakuna. Nimepaki tu hivi. Makuku wanachukua na ng'ombe walichukua, ingine wanachinjia hapa. Hiyo ya maziwa walichinja mpaka nikafikiria.